Baada ya uhakiki niliongeza tena, nadhani sijui miezi miwili, nadhani wiki mbili, kulikuwa na mambo hayajakamilika, nikaongeza wiki mbili, kwa sababu katika zoezi hili na imeelezwa katika ilani ya uchaguzi ya CCM ya 2015 ya 2015 20 inayoisha sasa, kwamba lazima tuwasikilize wananchi na kutatua kero zao. Na ilani yenyewe ni hii ya 2015 na 20. Hii hapa. Hii ni ilani ya uchaguzi ya 2015 ya Chama cha Mapinduzi, ambayo ndio inaenda mwisho mwisho. Yako maelekezo humu ambayo serikali tumepewa kuyatekeleza. Mojawapo ni kutatua kero zenu, lakini yameelezwa humu ili kuondoa migogoro ya ardhi katika ilani hii ya 2015, swala la kupanga miji yetu, kila mtu awe na eneo lake, ni la lazima na tulielekezwa hivyo. Kwa ndugu zangu wananchi wenzangu wa Kyemiteme, uhakiki tukamaliza, tukagundua, tukabaini katika ile ramani ya upimaji ya miaka 22 iliyopita, ukichora hali halisi nyumba juu yake, ile ramani haipo. Yaani hali halisi hizi nyumba zilivyo, ukaziplot kwenye ile ramani ya upimaji, unakuta kwamba kama kulikuwa na barabara haipo, kama kulikuwa na shule hapo haipo, kama kulikuwa na kiwanja cha mtu kimekaa vizuri hakipo. Wale wataalamu 12 walikuwa wanajiuzia uzia tu, wanakatakata mradi hapo pako wazi, basi ukiplot unakuta ile ramani imechafuliwa kama vile konokono amepita. Niseme yafuatayo. La kwanza, narudia, mimi hapa ninayesimama ninayezungumza, nimeletwa Bukoba kutumikia watu. Sijaletwa na Mheshimiwa Rais kushuhudia majonzi ya watu na machozi ya watu. Na mimi ni kada nisiyetiliwa mashaka wa CCM. Hata chama changu akija niagiza kuja kushuhudia machozi ya watu, ninasema zile nyumba zote tulizozibaini ambazo manispaa walitaka kubomoa, walikaa kwenye vikao vyao manispaa huko chini ya uongozi na manispaa huko kuna meya, kuna madiwani, walitaka kubomoa hizo nyumba. Mimi nasema nyumba hazibomolewi. Nyumba misingi ile 374 hakuna kubomoa, zitabaki hivyo hivyo. Nisisikie Nisisikie na uongozi wa manispaa huko hapa mnakwenda kugusa nyumba ya mtu wala msingi wa mtu. Kama mlikaa kwenye vikao vyenu huko mnataka kunyanyasa wananchi, mlikuwa na nafasi ya kusimamia. Mlipopima ramani ile, mlipopima mkapata ramani ya upimaji, mlitakiwa kuisimamia ramani ile, mkazembea. Nadhani ni udhaifu wa uongozi tu wa manispaa, uwezo hawana, wakazembea. Matokeo yake wanataka kubomoa nyumba, kwa sababu ule mchoro wa ramani baada ya hizi nyumba kuwepo haupo tena. Nimeufuta na umeshafutwa. Wale wa CCM wanajua mimi si ndio mzee wa vyombo. Mzee wa vyombo mie nimeshasema.
Kuelekea mpambano mkali wa kihistoria Next Door Arena Masaki, Novemba 28. Aya, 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 aya. Safari hii tunaanza kuweka historia Uswazi. Yani Uswahilini kabisa. Kule zinakotoka punch, zinapozaliwa ngumi, jiwe. Dar es Salaam Boxing Derby, uwanja wa Kines utawaka moto. Hapa Face Off, hapa Mieyusho, kule Leo Samueli. Wakati Mastic Zedon atazichapa na Gabriel Chola, wakati Diki Zombi atamweka kati Waziri Rosta, Kesi Ali atajiuliza kwa Ramadhani Migwede, na kutoka Mbezi Manyi Isa atawakilisha. Balaa lote hili ni Novemba 21. Mwana kulifaindi, mwana kuligeti. Kwa mchango mdogo tu wa kuanzia shilingi 3000 getini, na wale wa kistar wakishua VIP na VVIP itakuwepo. Hii si ya kukosa. The Boxing Derby 2020 imeletwa kwenu kwa udhamini wa Smart Gin, Global TV na gazeti la Champion.